Licha ya kutekwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro pamoja na mkewe kupitia kikosi maalum cha Delta Force kutoka nchini Marekani, jeshi la Venezuela limesema lipo tayari kwa ajili ya kujibu kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Marekani. Padrino Lopez, waziri wa ulinzi wa taifa la Venezuela, baada ya mashambulizi ya kombora la Marekani dhidi ya nchi hiyo, amesema kwamba limewezesha rasilimali zote za kijeshi na wapo tayari kujibu mashambulizi hayo ya makombora ikitokea vitisho kwa uhuru wa raia. Waziri wa ulinzi wa Venezuela amethibitisha kuwa nchi hiyo inapeleka uwezo wote wa kijeshi katika kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya Marekani yaliyolenga Caracas na majimbo kadhaa. Mnamo Januari 3, Jenerali Vladimir Padrino Lopez, waziri wa ulinzi wa Venezuela, ametoa ripoti rasmi ya kwanza kufuatia shambulizi la Marekani katika maeneo kadhaa kote nchini. Alishutumu mashambulizi hayo kama uchokozi wa kijeshi wa uharibifu na amethibitisha kwamba jeshi la kitaifa FANB litawezesha rasilimali zote zilizopo kulinda eneo la kitaifa na raia. Waziri huyo ameripoti athari za makombora huko Fuerte Tiuna, Caracas na majimbo ya Miranda, Aragua na La Guaira, akithibitisha kuwa makazi ya kiraia yaliathiriwa na mamlaka inatathmini uwezekano wa majeruhi kwa mujibu wa maagizo kutoka kwa mamlaka za juu za serikali. Hata hivyo, licha ya kukamatwa kwa Maduro, lakini jeshi la nchi hiyo limesema haliwezi kusalimu amri na kwamba lipo tayari kwa ajili ya kukabiliana na vitisho vya Marekani. Moja kati ya mambo ambayo wanayatazama pamoja na kuangalia kwamba ikiwa jeshi litakuwa dhaifu wakati huu, ni wazi Marekani itaweza kufanya chochote katika taifa hilo. Tumekabiliwa na shambulio hili baya na la kutisha ambalo linatishia amani na utulivu wa eneo hili. Tunatoa shutuma kali zaidi mbele ya jumuiya ya kimataifa na mashirika yote ya kimataifa kulaani serikali ya Marekani kwa ukiukwaji wa wazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa, Padrino Lopez, waziri wa ulinzi wa taifa hilo, amesema. Akinukuu katiba na sheria, Padrino Lopez amesema serikali ya Venezuela ilitangaza hali ya hatari nchini humo kutokana na mashambulizi ya Marekani, lakini akisema kwamba lazima watumie mbinu zote kujilinda dhidi ya kile kinachotaka kufanywa na Marekani kwa maana ya kuliteka taifa hilo na kuiba rasilimali zake, akisema kwamba hawawezi kuruhusu hili kutokea kama alivyosema Nicolas Maduro, rais wa nchi hiyo, kabla ya kutekwa. Hata hivyo, miongoni mwa mashambulizi yaliyofanyika nchini humo ni pamoja na nyumba ya waziri huyo wa ulinzi Bwana Padrino Lopez, ambayo pia inadaiwa ni miongoni mwa maeneo yaliyoshambuliwa. Bado kuna maswali mengi kuhusu mashambulizi ya asubuhi ya leo. Haijafahamika ni uharibifu kiasi gani uliofanyika katika miundombinu ya kijeshi iliyolengwa wala idadi kamili ya waliouawa na kujeruhiwa. Waziri wa ulinzi wa Venezuela Vladimir Padrino amesema serikali inaendelea kukusanya data kuhusu watu waliopoteza maisha na waliojeruhiwa, huku akidai kuwa mashambulizi hayo pia yalilenga maeneo ya kiraia ikiwa ni pamoja na nyumbani kwake, akiongeza kuwa Venezuela itapinga vikali uwepo wa majeshi ya kigeni nchini humo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.